Basi mwambeni nampenda. Sawa.
Bwana, moja ya story ambazo zimekuwa pia huko kwenye mitandao mara nyingi ni pamoja na hawa wezi wa mitandao ambao wamekuwa wakitumia mitandao hii ya kijamii kama Instagram, Facebook kwa kuibia watu mbalimbali huko kwa kujiita wenyewe wasanii wakati wenyewe sio wasanii, au kujiita watu mashuhuri au mastaa mbalimbali lakini wao sio. Ni mtu anatumia jina la msanii fulani na mwisho wa siku anaweza kukuibia pesa yako. Sasa Jay Melody amelia na hao watu. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story ameshare ujumbe hapa, na ujumbe huu ni moja kwa moja inawahusu wale ambao wameshaibiwa na watu ambao wanajifanya Jay Melody huko kwenye mitandao ikiwemo Facebook, Instagram na sehemu nyingine ambako unaona tu jina linafanana Jay Melody, basi anapoku approach au kukutongoza umtumie pesa na wewe unamtumia pesa, basi inakuwa ni makosa na si yeye Jay Melody. Sasa amekuja kuweka sawa jambo hilo kwa wale ambao tayari wameshaumizwa, amewapa pole, lakini ameandika hivi ili watu wawe makini zaidi. Ameandika hivi: tuweni makini sana na wezi wa mitandao ndugu zangu. Nimepata malalamiko, baadhi ya watu wameibiwa na mwizi anatumia jina langu. Poleni sana wote mlioibiwa, na ninapambana kulidhibiti hili, lakini pia nasisitiza kuwa makini. Ukitaka kuwasiliana na mimi ni kwa hii account yangu ya Instagram au kwa email ipo kwenye bio yangu, na meneja wangu ni Maramsha. Huko kwingine utaibiwa. Asanteni na Ramadhan Karim. Sasa Jay Melody ameandika ujumbe huo kwenye Instagram. Inaonyesha tayari kuna watu huko wanaumizwa na huyo mwizi, na mwizi bado anaendelea kuwaibia kwani hajakamatwa. Kwa hiyo utakapoona ujumbe wowote au utakapoona mtu anajiita Jay Melody, unahitaji show na ukatuma pesa na si kwa email ambayo amekwambia au kwa meneja wake huyo ambaye amekutajia kwenye ukurasa wake wa Instagram, basi moja kwa moja utakuwa haujafanikisha jambo lako zaidi ya kumfanikisha mwizi huyo. Hayo ndio mambo yanatokea kwenye mitandao huko, kwa inabidi uwe makini sana, sio unaingia tu unaona jina limefanana na msanii na anakuapproach, basi naona kuwa tayari kuhakikisha unamtumia pesa au hitaji lako unaona kabisa limekamilika. Pia sio Jay Melody tu, tunakumbuka hata Irene Uwoya naye pia ishawahi kulalamika sana, na watu kwenye mitandao huko wamekuwa wakilalamika kweli kwamba wanaibiwa, lakini hawana uhakika na huyo mtu. Sasa inakuwaje unaibiwa na unashindwa kumtafuta mtu ukawa na uhakika na wewe? Kuwa makini bwana. Msasa kisasa zaidi. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko tunapatikana kama Msasa Online. Subscribe utakometisha, kwa habari ni nyingi na tuko hapo kujuza kila kile ambacho mastaa wako wanakifanya kwenye maisha yao ya kila siku. Msasa kisasa zaidi. Bye bye kwa sasa.